Bwana, taarifa ambazo zilitokea kwamba Haji Manara huko Dubai mambo sio mazuri. Haji Manara amekimbia hotelini. Mimi ngoja nimtafute kwanza mtu wa karibu wa familia ya Rushaynah, mke mdogo wa bwana Haji Manara. Tuzungumze naye bwana huyu bwana. Ni mtu wa karibu, ni ndugu yake kabisa, ninavyokuambia ni kaka yake. Ni ndugu kabisa. Kwa hiyo Rogers, yani ukitaka kujua kwamba mambo hayako vizuri, kwanza msemaji ambaye amemuoa ndugu yenu ni Yanga, wewe ni Simba.
Kaka niambie kaka.
Vipi hii?
Unajua hivi vitu, unajua mapenzi huwezi kuingilia. Dada alikuja akatuambia kama familia, bwana mimi nataka kuolewa na Haji. Tukaambia sawa, kila la heri, sababu ni ndoa, jambo la heri, ni jambo zuri, ni jambo la busara, ni jambo la heshima. Kwanza wewe mwenyewe pia unapata heshima. Unajua ukishakuwa na mume pembeni, ubavu wako, watu pia wanakuheshimu. Tukaambia dada, kila la heri, lakini unapokwenda mwenyewe inahitaji uvumilivu na mkavumiliane, maisha yaende. Sasa juzi juzi sister wako Dubai huko, tunaona anapiga simu kwa mama huko kwenye familia, bwana mimi nina tatizo na mwenzangu, shida gani tena, kuna hiki na hiki na hiki. Tukashangaa mimi mwenyewe baadaye mimi ndo hata sitaki tena ndoa hii tena, nataka niangalie maisha yangu mengine mapya. Sasa unajua ndoa ni ya watu wawili, mpaka mtu anaamua kusema kitu kama hiko, ina maana kuna kitu ambacho kwa mumeo kakiona si sahihi na si kizuri kwake, ndio maana kama kuangalia maisha mengine. Sisi tukajaribu kumtafuta Haji kwenye simu, shida ni nini? Haji kuna yake akaongea, akasema siwezi kuongea sana huku, mambo ya kifamilia, acha nirudi nyumbani, tuje kujali kukutana, tuje kujali kuja kuongea. Kwa hiyo sisi tunakaa tunasema bwana mkubwa aje tuone nini shida ni nini, kwa nini dada yetu wameshindwana huku nje ya nchi baada ya kushindwana hapa Tanzania. Ina maana kuna jambo ambalo wao wanalijua ndani ya kati ya mke na mume.
Familia nzima ilikuwa kule, mke, watoto, mzee mwenyewe. Nyepesi nyepesi au za chini ya kapeti ambazo tayari zipo, ni kitu gani hasa ambazo kidogo unaweza ukawadadavulia watu wanaokufuatilia sasa hivi kupitia Battle TV?
Yeye mwenyewe dada anadai, yaani unajua sipendi sana yani kuliingiza sana hivi vitu. Dada mwenyewe anadai yeye kuna vitu, unajua maisha unaweza ukawa na hela, unaweza ukawa na pesa, ukawa na kila kitu fulani. Madada zetu sisi tunaoa, mnakuja kuja kuoa kwetu sisi. Sio kama nyumbani alikopo hali, alikuwa anakula na lala vizuri, alikuwa anakula na lala, kueleza shehe, alikuwa anakula na lala vizuri. Kwa hiyo mnapokuja kuchukua dada zetu kwao pia wazazi wapo, sio kutoka gazeti majitu kama sisi tupo. Wao wanakula wanachokitaka. Nyie shughuli yenu iwe moja tu, mtuletee sisi watoto tuone wajukuu, tulee watoto. Sasa kama shughuli nayo sio shughuli. Dada zetu wanatuambia shughuli sio shughuli. Sasa kama shughuli, kama shughuli sio shughuli, sasa shughuli gani?
Shughuli si
Ndio maana nikaanza shughuli na shughuli ipi? Sasa shughuli tayari tushaifanya. Lakini na maana najaribu sasa kutia usia hata sisi vijana ambao tunataka tukaoe mbele safari huko. Naenda kuoa, wewe kazi yako moja tu, wewe kazi yako mwendo tu. Nenda na mwendo. Kama wewe kuna moja uliniambia niwe bakula. Bakula zako wewe sijai. Haya sawa, lakini bakula hizi bakula kweli kweli. Yaani upige bakula kweli. Aende shule mtoto. Mtoto hataki kwenda shule analala, mche bakula shehe ile inuke. Saelewa eh? Sasa kama fimbo inuki basi sasa na maana hawana wanawake wanaona anatokea nje muoni. Kama na maana kama shingo baba mwenyewe naye yuko serious na uchungu na maisha. Vijana bwana, unaona mtu vijana kama hao kwenye shughuli kama hiyo, sasa na kahela uletewa wewe tete tipoti la pilau ni ile ile.
Taarifa zinasema kwamba Manara aliachwa hotelini bwana.
Ndio.
Aliachwa hotelini, bidada aka ita teksi akaenda kwenye hoteli nyingine. Haijulikani huko kwenye hoteli nyingine aliitwa na nani na kule ni ugenini. Na alienda na nani kule ni ugenini, nchi ambayo hakuwahi kufika hata siku moja.
Mimi mwenyewe nimeshangaa, unajua mpaka mtu anatoka kwenye hoteli fulani anakwenda kwenye hoteli fulani. Kwanza mpaka kuomba kwenye taksi ije pale ikuchukue, ina maana yeye sio mzoefu na kule kulipo. Ndio kwanza naye ni muda wake kwanza kufika Dubai mara yake ya kwanza. Labda kuna kitu ambacho yeye mwenyewe dada yetu anakijua, labda kuna mtu alimtoa kule kumleta huku. Au wanawake bwana, huwezi kuingilia sana. Labda kuna mtu alitokea akamleta huku, twende huku, twende huku, aje nasikia aje mwenyewe mwenyewe alitoka pale Akamfuata kule mke wake. Baada ya kule kufika pale wakabishabishana sana pale, kubishabishana sana, mwanamke akaamua kurudi kwenye hoteli kwenda kulala. Ndio ugomvi wao kuwa mkubwa zaidi, aje akaamua kurudi kwenye hoteli yake. Kwa hiyo ina maana nafika stage haya mambo yanazidi kuendelea. Ukiona kila mwanamke wewe unajaribu kuoa afu ukae muda naye sana, ni kuachana nayo tu. Kwa kubaki na mtu ambaye unaona kwa kweli ni sahihi na kuheshimu. Na baba huyo unaona huyu ni nani, unaachana naye. Hawa madada zetu wana mambo mengi, bado vijana, wana vitu vingi wanavihitaji. Ushaelewa eh? Wana mambo mengi bado hawajamaliza. Kwa hiyo maana nasema mimi kama vile shemeji yake, tutakaa katika familia tuone shida ni nini, kama wakishindwana basi ataangalia mambo mengine yanaendaje.
Kwa hiyo kama mambo mengine waachane.
Kama mwingine akishindana, wao wenyewe sasa wakishindwana kwenye kikao cha familia, tutakaa, wakishindwana, tukiona wameshindwana basi tutaangalia bwana, kila laheri, maisha mengine yanaendelea.
Napitia comment za mashabiki wanakuambia Haji Manara kwa sasa hivi ashike lipi? Maana ameshikilia kweli kweli swala la Feisal Salum. Anasemea kweli. Kwa ashike la Feisal au ashike hili lake ambalo linamhusu kweli kweli kuhusu ndoa yake.
Mimi kama shemeji baada ya kufuatilia kuona Haji sasa hivi naona kama hata kwenye peji zake na posta kusoma masuala yake ya ndoa ya fei kali ya chana nalo. Kaka yule ni mke, sio awala, ni mke mwenyewe alikuja akapiga goti katika ubani. Kwa hiyo lazima kuna vitu fulani vitakuwa moyoni mwake vinamuuma, vinamtesa. Kwa hiyo sasa kuendelea na jamaa na mambo mengine ya kufanya, lazima awaze kwa nini mke wangu kawa hivi, na lazima unakuwa vitu vingi unaviwaza, unavifikiria. Kwa hiyo maana itakaa chini, tutaweka sawa, kama vitashika sawa, vikishindikana kila la heri.
Naona wachambuzi wengi wa soka pamoja na mashabiki wa Simba ndio mnaongoza kwa kumcheka na kumsema sana Manara. Kwamba oh, kwa nini anaachana sana wanawake, kwa nini anaoa sana hivi, anaongea mambo ya Feisal hili vipi?
Unajua yeye mwenyewe haitakiwa asioe kila wakati. Unapoa kila wakati mwezi na mwaka unapoa ufiki mnaachana nao, mnapata msemo. Baki na yule ambaye mmoja mwanaume kwako ni sahihi. Na mashabiki wa Simba lazima una baadhi lazima afurahie, sababu ni mtu ambaye muda mwingi Simba anachalula na anachamba chamba.
Anaita dunduke si dunduke.
Anaitukana Simba maneno mengi. Sasa nadhani mashabiki watafurahia. Kwa hiyo mashabiki nao pia yakitokea mambo mabaya kwake, nao pia watu pia wanafurahia. Shaelewa, watu pia nao wanafurahia. Ibidi yeye angalie chini, angalie chini, atafakari hivi vitu inabidi nao pia aachane navyo, angalie masuala mengine ya kufanya tena.
Afanye nini sasa?
Achana masuala ya ndoa, angalia vitu vingine vya kufanya tu, unajua maisha yanaenda kuendelea mbele safari.
Unahisi Manara anagubu sana ndio maana anakimbia na wanawake?
Sasa mambo ndani, maana nataka dada akirudi tumuulize. Dada akirudi tumuulize.
Kwani hamjapata jepesi nyepesi kwamba dada akiwasumilia kwamba bwana huyu mume anagubu kweli kweli?
Sasa wewe nje tu ya mtandao unaonaje Haji yukoje? Wewe tu mwanaume kushindana naye unashindwa. Je, ndani mwanaume utaweza kushindana naye? Haji anaongea kweli. Haji na mdomo, azaliwa na mdomo. Sasa tujue ndani kukoje kwenye nyumba yake. Ni mtu ambaye anaongea sana. Kwa hiyo acha tuone hizo zote zitakuwaje.
Acha muone mambo yataendaje. Upande mmoja wa mapenzi hayaendi sawa, upande wa kazini pia hakuendi sawa kwa Feisal Salum.
Kote kote kwenye sawa, kwa Feisal kweni sawa, kwa penda kweni sawa, kwa inabidi yeye itafakari ashike wapi aache wapi. Kwa hiyo namuona lazima yeye atafakari sehemu ambayo anaona sahihi apashike, sehemu ambayo sio sahihi aachane napo tu, angalie la kufanya.
Bali maneno ya Roger Simba nilikuwa nipiga naye story kuhusiana na mambo yote ambayo yanaendelea. Unaweza ukaacha comment yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.